Mamangu anajua ambavyo namuheshimu sana. Na mara nyingi ni mtu ambaye nilikuwa naongea naye katika nyakati zote za shida, za furaha kidogo. Kwa hiyo ananijua vizuri kuliko mtu yoyote na mimi namjua mama kuliko mtu mwingine yoyote. In short, familia yetu nzima. So umetokea wakati mzuri wa Mungu. Sioni cha kukificha. Kile chochote ambacho kwa natamani nikifanye nikiwa na furahi na mamangu na furahi right now, kwa sababu zamani nilikuwa siwezi kufurahi naye, alikuwa mbali, nilikuwa napitia matatizo na yeye anaishi katika maisha magumu. So right now yuko karibu. Yaani za jibana hata wewe utaweza? Uwezi. Yuko sasa hivi nikiamka namuona na anafurahi, anachokitaka anapata muda wote. Kwa hiyo namuona, lakini namuona katika nyakati za furaha ambazo ana enjoy. Ushanielewa sijui? Noma sana mwanangu.
Nikurudishe kwenye mziki kidogo. Miongoni mwa watu ambao ulikuwa nao Bennett since back in the day alikuwa ni Rich Mavoko. Watu walikuwa wanategemea Rich Mavoko ni mtu ambaye wewe mwenyewe una feel proud alikusaidia kwenye maisha yako mpaka ambapo ulipofika. Watu walikuwa wanategemea labda ngoma ambayo ingekuja ambayo ungefanya collab labda ungefanya na Rich Mavoko kwa sababu ni brother ambaye anajua, ni brother ambaye amekuinspire lakini pia amekushika mkono. Hiyo kwako imekaaje?
Kwanza Rich sitaki kabisa watu wamuongelee. Huyo ndio mtu ambaye mpaka leo bado nina love naye, au sio bwana? Ni mtu ambaye nilikuwa nampenda kuliko msanii yoyote. Rich nilikuwa nampenda sana, yeye mwenyewe anajua. Nilikuwa namrespect kama brother, lakini nilikuwa nampenda. Napenda talent yake, nilikuwa napenda ambavyo anafanya, lakini napenda ambavyo nampenda yeye pia alivyo. So watu wategemee lolote muda wote tu, kwa sababu bado nawasiliana naye na bado na ukaribu na ndugu zake na familia yake. Ni familia ambayo niliishi nao miaka 4 mzee. Nimeishi kwa Rich miaka 4. Yaani kama mdogo wake. Nguo, kula, kila kitu juu yake. So ni mtu ambaye na love naye mpaka kesho na sijawahi kumdisrespect hata siku moja. Yeah.
Vipi tukiokota tunamkumbuka kwenye swala la maokoto?
Na nisiwe muongo, sijamkumbuka kwa chochote, lakini naamini atafaidika tu na mimi wakati wote, kwa sababu bado nipo na nguvu na bado nafanya vizuri.
Mpaka sasa Rich Mavoko ndani ya moyo wako ni mfano aina gani kwako?
Sioni cha kumfananisha, lakini nampenda tu. Sioni cha kufanisha ila nampenda tu. Yaani na unajua leo automatically ya, nampenda tu mwana ya.
Chino anafanya kila ngoma, kila ngoma ni hit song. Labda tunatumia ndumba au tunajiandaa sana au siri ya mafanikio hapa katikati ni nini Rich?
Majibu hayo ya haya maswali yote ambayo watu kila siku wanajiuliza yapo katika ngoma. Kuna ngoma pale itatoka itakuwa na majibu yote. Hapa sasa sikujibu. Mtajibiwa yes, nyite yetu yote yes, yeah. No.
Gibela ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana, na mimi nilikuwepo Mtwara kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Mashabiki baada ya Rayvanny kuiplay tu walikuwa wakikuulizia Chino, Chino, tutegemee kumuona Chino kwenye jukwaa hilo. Na mimi nimekuwa na show nyingi na ratiba kibao.
Wategemee kwa sababu kuna baadhi ya show za Wasafi Festival naamini nitakuwepo kwa sababu ni tamasha kubwa, na ukitoa hiyo festival zozote ambazo zitatokea wategemee kuniona kwa sababu nipo kwa ajili yao. Lakini kwa sasa Wasafi pia wataniona nitakuwepo kwa sababu hizi zote ni redio ambazo zinatusupport, ni media ambazo zinatusupport, tunaziheshimu kutoka moyoni for real, ushanielewa si bro? Kwa lazima na sisi tunapohitajika tutumikie na bidi tutumikie. Mbona sio mara nyingi? Si mara moja tu kwa mwaka. Ya, tutatumikia, watu wategemee kuniona. Yeah.
Sawa. Unajitumikia mwenyewe lakini ulikuwa unatumika na Marioo kama dancer wake. Sasa hivi akiita jukwaani pale kama una show yako huwa hautokei. Inakupa feeling gani au huwa unajisikiaje hivi?
Najisikia vibaya kwa sababu tulishatengeneza mazingira pamoja, lakini haina jinsi, ndo wakati ushatokea na vitu kama hivyo waga. Ili uwe mkubwa lazima vitu hivyo vigumu katika maisha vio vinakutokea ambavyo vina maamuzi magumu, unanielewa sijui. So yeye kaamua ni move, nipambane na anaheshimu na kaamua mwenyewe, na nafasi hiyo nilimwachia yeye. So namshukuru pia kwa hiyo kwa kusamini, kuniambia Chino sasa kuwa huru, fanya vitu, fanya show, pokea show, fanya au sio, fanya vitu vyako kwa huru, mimi niko pembeni yako. So hiyo ni bless. Na naona pia anafanya vizuri tu kwenye show kwa sababu rafiki zangu pia yuko nao, ila watu wategemee mimi pia kuniona na vijana wengine kwa sababu familia yetu ni kubwa. Yeah.
Yeah, na ndio nilikuwa naenda pia huko kwenye kumalizia, uliniambia Unapopata nafasi pia unawapa vijana wengine nafasi. Nini nafasi ya vijana wengine kutoka kwa Chino kuendelea kuwaona sehemu tofauti tofauti kama ambavyo tuliona kina Posh pamoja na kina Papi na Daddy Boy?
Yeah, watu wategemea hilo, kuwaona vijana katika sehemu tofauti tofauti na vijana wengine wakubali kuwapokea pia vijana wapya ambao taanza tena kufanya nao kazi. Tunachotakiwa wote tukue, tuende mbele, tu move, yeah.
Dogo Noma ni mdogo wako wa damu kabisa.
Naweza kusema ni mdogo wangu wa damu kabisa. Noma. Huyu ni mdogo wangu wa damu kabisa na huyu ndo mlisi wangu. Huyu ndo atanilisi mimi nikizeeka baadaye nikiwa babu.
Hebu waje kuzungumza na Dogo Noma.
Joto yai basi.
Vipi?
Waje.
Kama kawa.
Chino ajaye. Wanasema hivyo mtaani. Wewe unalipokeaje hilo kama kaka yako na una nini cha kumwambia pia kama kumappreciate kutokana na nafasi ambayo amekupa?
Yani napenda kumwambia ni azidi yani kujenga vijana wengine kama sisi anavyotutengeneza. Mimi tutafika sana mbali. Kwa sababu na upendo wa hali ya juu sana, yani sema nyinyi hamjui tu.
Dogo Noma anakosa maneno mazuri ya kumuelezea kaka yake. So una nini la kumalizia? Naambiwa project nyingi zinakuja hivi karibuni. Hebu ongea na mashabiki zako.
Waendelee kutusupport kwa sababu maisha zamani yalikuwa mtu unavyojipata unajiangalia wewe, lakini right now ili uendelee kumove lazima ushikane na vijana wenzao, au sio? Kama right now soon mtamuona Mnyamwezi Tyler. Tyler, just hi my friend.
Tyler, zungumza kidogo. Ni Mnyamwezi mwingine huyu.
Mnyamwezi mwingine ana talent kubwa sana. Bwana njoo zungumze kidogo na SamMisago hapo manige.
Tyler.
Sasa inakuwaje?
Naambiwa ni mnyama kabisa.
Ah, shukrani sana. Niko na brother yangu hapa.
Kuna jambo gani ambalo Tanzania wanapaswa kulifahamu au una nini cha kuambia kabla hatujataka kuyafahamu mengi?
Kama hivyo ni mimi ni msanii ambaye saizi bado najitafuta na very soon mtaona mambo mengi tu makubwa mazuri nikiwa na kakangu hapa chini.
Ni wana man gang sasa. Au Chino hutaki iweke kwa style hiyo. Wewe una support tu vijana. Hutaki iweke gang gang fulani.
Vijana ni sisi, akijiita wana man gang, akiwa na gang lake ni saa, ili mradi wote sisi ni vijana na tunatakiwa kusapotiana, tunatakiwa tuishi maisha, kila mtu amuone mwenzie katika nafasi nzuri. Basi hicho ndio kinachotakiwa, ndio muhimu kuliko vitu vingine vyovyote. Yeah.
Tyler, unapatikana vipi huko mtandaoni?
Jina langu ni Itare, yani Itare, Itare. Kwa hiyo mitandaoni kote hivyo hivyo, yani Itare. Yeah.
New music soon.
Utaona mimi siongei sana huyu. Yani sio muda mrefu kwa sababu yani sio muda mrefu.
Nalo huko mtandaoni.
Wataona ndio watajua mjomba huyu kumbe alikuwa anamuongelea Chino siku ile na huyu. Na nyinyi tunaomba sana msupport kwa sababu brother tunapambana sana kujinyanyua. Unaona tunakuwa nyuma kila siku kwa sababu hatuwezi kuwalaumu kaka zetu kwa sababu hujui pia wao wamepitia nini. Walijaribu pengine kuwasupport wasanii wadogo, lakini unajua watu zamani, wasanii wa zamani pia pengine hawakuwa respect, unamjua usamini mtu anavyokusupport. Lakini right now bro, nashukuru Mungu tumezaliwa vijana ambao tuna heshima, unanielewa? Tunajitambua, tunaamini katika umoja na tumejifunza kweli katika umoja. So kwa hichi kidogo chetu ambacho tutakuwa tunapambana, mtu support. Tatoa remix na mwanangu hapa Tai, naomba msupport kwa sababu itakuwa ni goma kali. Linahitaji support tu kwenu nyinyi. Yeah.
Nashukuru sana. Sasa mwanetu aongeagi.
Okay.
Chino wana man, Chino wana man, safi sana, big up mwanangu.
Yo, my brother, vipi? Uko poa bro?